Serikali imeweza kutoa kama ilivyokuwa inaendelea, kama ilivyokuwa ikifanya huko nyuma, shilingi milioni 100 kila mwezi kwa ajili ya huduma za hospitali ya Mnazi Mmoja kila mwezi, na hazijakwama. Lakini tunatoa shilingi milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, na hizo zimeweza kutoka kwa wakati bila matatizo. Bilioni 19.01 kwa ajili ya matumizi mengine ya serikali, kwa maana other charges. Kwa ndani ya miezi mitatu hii tumekwenda vizuri sana. Naomba hili wananchi waelewe, wasitiwe hofu. Serikali yao bado nzuri, imara, inakwenda vizuri, lakini kuna haja ya kusema kwamba sote tuwajibike katika kuhakikisha kwamba hali hii inadumu, lakini pia inaimarika zaidi, hasa katika suala la ukusanyaji wa mapato, lakini na udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali, fedha za umma. Na tunasema kama tutakulipa kodi, tuwajibike kulipa kodi, tunaosimamia tuwajibike kikamilifu. Lakini jingine niseme, nirudie kulisema, nimeshalisema mara nyingi, mahitaji yetu bado mengi. Bado tunahitaji kuboresha, kuimarisha huduma za jamii. Kwa hivyo bado tutahitaji fedha nyingi, na kwa namna hiyo juhudi zaidi inahitaji kuchukuliwa kuhakikisha tunaimarisha mapato ya ndani. Na tutaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo pale tunapoona masharti yao yanaendana na misingi ya mashirikiano mazuri, tutaendelea kushirikiana nao. Wananchi waendelee kusikiliza taarifa zinazotolewa na serikali yao na waache kubabaishwa na taarifa za mitandao ya kijamii ambazo hazina ukweli kwa sababu hazitumii takwimu sahihi. Na katika hili tungeomba sana wananchi, tungeomba sana wenzetu wafanya biashara, tungeomba sana pia wanasiasa, tukaepuka kuingiza masuala ya siasa katika masuala ya uchumi wa nchi, kwa sababu siasa ina sehemu yake, lakini ili siasa iweze kufanya kazi ni lazima uchumi uwe mzuri. Kwa hivyo tuweke siasa upande, tuzungumze masuala ya uchumi, tusiyaunganishe na masuala ya kodi. Kodi ipo kwa mujibu wa sheria, wanaopaswa kulipa kodi wanapaswa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Ni vitu ambavyo vinahusiana, lakini visingepaswa kimoja kukiingilia chengine. Sasa hilo tulisema tulitolea ufafanuzi kutokana na mambo ambayo tunahisi na tunayasikia yanaendelea kuzungumzwa huko, nahisi yanawatia hofu wananchi na wakati mwingine yanawakatisha. Tulipanga kukusanya mapato ya jumla ya shilingi bilioni 117.66 na hali halisi ya ukusanyaji katika miezi mitatu hii ni bilioni 117.04 sawa na asilimia 99.5. Bilioni 117.66. Kilichokusanywa ni shilingi bilioni 117.0 sawa na asilimia 99. Kwa hesabu hii ni kwamba almost tumekusanya mapato yote tuliyopanga kukusanya katika kipindi hicho. ZRB tuwapongeze sana kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, lakini tuwashukuru pia walipa kodi ambao wameonyesha moyo wa kizalendo wa kulipa kodi zao kama inavyostahili.